Ebana, siku ya jana tulipokea taarifa kwamba densa wa Marioo Chino, ambaye ingawa sasa hivi anafanya kazi zake mwenyewe akiwa na madensa wenzake akina Papi na akina nani, walikuwa wameenda kwenye show Moshi, na wakati wanarudi ili kuja kuperform, kwa sababu walikuwa wana perform kwenye tamasha ambalo linafanyika hapo Warehouse Dar es Salaam linaitwa Access 2023, ambao tumeona akina Sho Madjozi, akina Balaa MC na Marioo pia maperform, walikuwa wanawahi kuja kuperform, ila wakapata ajali ya gari ya Alphard zile kama mziona zile mpya za Chino walikuwa wameziposti, moja nyeusi na nyingine nyeupe, walikuwa wameenda nazo, wakapata ajali ya gari maeneo ya Kabuku pale Tanga na wakakimbizwa hospitalini Tanga. Lakini taarifa ambazo tumezipata sasa hivi ni kwamba kupitia ukurasa wa Abbah wa Instagram amethibitisha kwamba mmoja wao katika wale ambao walikuwa kwenye ile safari amepoteza maisha, ingawa hazijathibiti kwamba alikuwa ni nani, Abbah hajaandika ni nani, lakini wengi wanasema ni yule ambaye alikuwa ni dereva wao, ndio amepoteza maisha. Abbah ameandika kwamba rest in peace brother, tumepoteza mwanafamilia mmoja aliyekuwa kwenye ajali ya jana. May God embrace him in his loving arms and grant him eternal peace. Akaweka ki emoji cha ndege kile kinemeng'ata kama ua, akaweka hashtag forever in our hearts, akamtag bali anaitwa Nabil underscore, ni at underscore Nabil underscore moja nane saba, 187 ndio amepoteza maisha kwenye hiyo ajali ya kina Chino. Na of course tumeona kauli ya Marioo wakati ana perform pale Warehouse, amesema alienda Tanga jana kuwasalimia baada ya kupata ajali hiyo na vitu kama hivyo. So rest in peace my brother, na hiyo ndio mipango ya Mungu, hatuwezi kupinga kwa sababu wanasema binadamu tunatembea na vifo vyetu, ila hatujui ni lini na ni wapi utapata kitakutokea. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, cha msingi ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumuhifadhi sehemu salama. Amin. Mimi naitwa Elmando na of course tunaendelea kukuletea update mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho tutaendelea kukipata kuhusiana na hii ajali ambayo imetokea huko Tanga wakati akina Chino wanarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na majukumu yao mengine. Mtu endelee kupata update nyingine ikitokea tena, tutakuja kwa ajili ya kufahamishana, au sio? Baadaye.